Istiqama TV, elimu na uchamungu.
Tukiharibikiwa na watoto wa kike, dunia ikisha kumpiga kisawasawa, anakaa kitako, anatulia, anakuwa mwanamke yule yule, na pengine apate mume amuoe akatulie, azae watoto na awe mke mwema. Ukiharibikiwa na mtoto wa kiume, kuna kazi kumrudisha, si rahisi. Kwa hiyo niombe sana wazazi wenzangu, kina mama tunaozaa na kina baba naotusaidia kuzaa, twendeni tukawajibike kulinda watoto wetu. Hii ndio hazina yetu, hii ndio rasilimali.
Dunia imekumbwa na balaa kubwa sana, baadhi ya wanaume kuwahitajia kimwili wanaume wenzao, na baadhi ya wanawake nao pia kuwahitajia kimwili wanawake wenzao. Kwa bahati mbaya zaidi, badala ya kukemewa wafanyaji wa tendo hilo, kuna baadhi ya maeneo na watu leo katika hii dunia wanalindwa watu hao na kutafutiwa uhalali unaoitwa ndoa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Nimesema nitatetea haki za mashoga za binadamu kuwa treated equally before the law.
Sawa.
Ninawaomba Watanzania wote kulilani na kulikataa jambo hili kwa sauti moja. Tutamke kwa pamoja kwamba hatutaki kabisa kabisa uhusiano wa jinsia moja na ndoa za jinsia moja katika nchi yetu. Ndoa za jinsia moja ni kinyume na maandiko ya kiimani, ya kidini.
Nataka kwanza, kwenye jamii kuna masuala matatu kwenye hizi issues za ushoga. Kuna suala la dini.
Ndio.
Okay? Kuna suala la, kwa hivyo suala la dini kwenye Uislamu ushoga haukubaliki. Kwenye Ukristo ushoga watu wanataja Leviticus, haukubaliki. Okay? So swala dini. Pili, na nchi hii watu wengi ni Wakristo na Waislamu. Umeelewa? Kwa hivyo hayo mambo ya dini yawaache kanisani. Mambo ya Uislamu msikitini.
Kwa nini tunakemea mambo ushoga, usagaji? Kwa nini? Jambo la liwati ni jambo baya kweli kweli. Mtume anasema idha nazala albalau ya umu salihu wa talihu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiamua kuteremsha balaa, balaa hilo linawakumba watu wema na wabaya wote, Mungu anawapitia.
Mimi sijawaambia Wakristo lazima wawachukue washoga waweke makanisani, wala sijawaambia Waislamu wachukue mashoga waweke msikitini. Umeelewa? Mimi nimesema chini ya sheria yetu mashoga wana haki kama binadamu mwingine yoyote, ni binadamu. Kwa mujibu wa katiba yetu wana haki ya kuwa treated sawa sawa mbele ya sheria kama binadamu wengine, na hiyo nitaisimamia.
Bado umekaza uzi hapo kwamba utaisimamia
sana.
Ninawaomba Watanzania wote kulilani na kulikataa jambo hili kwa sauti moja. Tutamke kwa pamoja kwamba hatutaki kabisa kabisa uhusiano wa jinsia moja na ndoa za jinsia moja katika nchi yetu. Ndoa za jinsia moja ni kinyume na maandiko ya kiimani, ya kidini. Mwenyezi Mungu ameweka adhabu kali, ameipindua miji ambayo kwamba iliyokuwa mwanzo ikifanya vitendo hivyo juu chini, kutokana na ghadhabu aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya matendo hayo. Muujiza mkubwa kwa leo kupewa nafasi mambo haya, kuwa watu wawe ni wako huru, ni halali kwao mwanaume kumwendea mwanaume mwenzake, mwanamke kumwendea mwanamke mwenzake. Alafu leo bado watu hiyo ni jambo la kawaida, mpaka mashuleni kusomeshwe, katika vyuo kusomeshwe, kisha watu wamekodoa macho wanatazama tu kimya, hawasemi chochote. Kama mufti wa Tanzania Mimi na wenzangu katika baraza la mashekhe wote nchi nzima tunalani kabisa vitendo hivi kwamba ni vitendo ambavyo havifai.
Takbir! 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 Haolewi mtu hapa, haolewi mwanamme hapa, wataolewa wanawake tu. Haolewi mwanamme hapa, haolewi mwanamme hapa, wataolewa wanawake tu. Utafiti uliofanywa na BAKWATA mkoa wa Kilimanjaro kwa kuwauliza wafanyakazi katika taasisi hizo umegundua kuwepo kwa mafunzo hayo ya ushoga tena kwa muda mrefu. Sehemu ambayo mafunzo hayo yamefanyika sana ni katika mashule ya boarding zinazomilikiwa na watu binafsi, pia na chache zile zinazomilikiwa na serikali. Utafiti unaonyesha kuwa kila taasisi iliyoshutumiwa kuna mashoga ndani na wao ni watumishi kamili katika taasisi hizo.
Jambo la ulawiti limeenea sana kwenye nchi yetu sasa hivi, imekuwa ni jambo la kawaida. Kinachotuharibia sana ni mitandao. Mitandao imeenea ya mambo hayo bila ya kificho, na watu wengi wako huru kuangalia. Na bahati mbaya wazazi wameona ni kama ni jambo la thamani kumnunulia mtoto wake simu janja na kumruhusu mtoto kuitumia anavyotaka. Matokeo yake haya yamekuwa sasa ndio mambo yameenea. Kama haitoshi, watu wamekuwa wakiwashuhudia mashoga kwenye mitandao ya kijamii mpaka macho yao yamezoea kuwaona. Kama haitoshi, ndani ya majumba hatuwakagui watoto wetu, hatuwaoni mabadiliko. Unamuona mwanao anakuja nyumbani ametoga sikio, ametoga pua, ametengeneza nywele zake, amezitia dawa. Na mzazi unaona mtoto wako, hayo ndiyo maendeleo. Mtoto ameshusha suruali kwenye makalio yake, wewe unaona hayo ndiyo maendeleo. Matokeo yake tumeacha kuwalea watoto wetu katika